Mimi Dr. Frederick Damas Sagamiko, mkurugenzi wa manispaa ya Songea, kwa niaba ya Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile, mkuu wa wilaya ya Songea, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ukiwa salama, unawaka, unameremeta. Mwenge wa Uhuru utakapokuwa manispaa ya Songea utakimbiza katika umbali wa kilomita 96.7 katika tarafa mbili, kata 15 na mitaa 28. Mwenge wa Uhuru katika manispaa ya Songea utapita katika miradi 10 yenye thamani ya bilioni 2.7.
Hivi ndivyo ilivyokuwa makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, makabidhiano yaliyofanyika katika kata ya Tanga manispaa ya Songea. Na hii ni ripoti ya Mwenge wa Uhuru ambao ulikimbizwa umbali wa kilomita 96.7 na kupita kwenye miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.7. Katika manispaa ya Songea, mwenge ulianza kukimbizwa katika kata ya Tanga na kupata taarifa fupi ya mapambano dhidi ya malaria, ugawaji wa vyandarua kwa mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya mwaka mmoja. Kisha Mwenge wa Uhuru ukaenda katika kata ya Mshangano ambapo ujumbe wa mwenge ulitolewa hapo na kisha ufunguzi wa madarasa 6 katika shule ya sekondari Chandarua. Miradi mingine iliyotembelewa na Mwenge wa Uhuru ni kituo cha mafuta cha HM Petrol katika kata Msamala, uzinduzi wa kanakana useremala katika kata Msamala, mradi wa maji katika mtaa Pambazuko kata ya Tanga, kutembelea chanzo cha mto Ruvuma ambacho kipo katika kata Ndilimalitembo, uzinduzi wa jengo la wagonjwa wa dharura katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea. Kisha Mwenge wa Uhuru akatembelea klabu ya wapinga rushwa ya shule ya wasichana Songea. Na huyu hapa ni Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa Katiba na Sheria, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini, anaelezea miradi mikubwa ambayo ipo katika manispaa ya Songea.
Mwenge huu unakuja na neema kubwa sana. Kama Waswahili wasemavyo, mgeni njoo mwenyeji apone. Mwenge ambaye ndio mgeni wetu unatuletea neema kubwa sana. Hapa tumeanza kata ya Tanga ambapo tumepata elimu ya kupambana na malaria. Tumeona jinsi ya kutumia vyandarua. Elimu hii ni muhimu kwetu sisi wananchi, na tunayapata haya kwa sababu serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama mwenye upendo na Watanzania wote, ameamua kutudhamiria, kutusaidia. Ndugu zetu, mnafahamu Mama Samia huyu ameleta neema Songea kwa kupunguza bei ya mbolea. Ninyi mnajua adha tuliyopata miaka ya nyuma, mwaka huu kuna mtu amepata shida ya mbolea? Tumpigie makofi Mheshimiwa Samia. Lakini Mheshimiwa Samia anatujengea hospitali ya wilaya hapa hivi hapa Sanangula, muioni? Makofi mengi kwa Mheshimiwa Samia. Na naamini tukipata uhai mwakani Mwenge wa Uhuru utatembelea pale, kwa kuwa jengo lile litakuwa limekamilika na linaanza kutumika. Lakini sio hiyo tu, Mheshimiwa Rais ametuletea stendi ya mkoa.
Serikali ya awamu ya sita imewajengea uwezo wananchi wake ili waweze kupiga hatua kiuchumi. Na huyu hapa ni Wilman Kapenjama Ndile, mkuu wa wilaya ya Songea.
Serikali ya awamu ya sita inao wajibu vile vile wa kuwajengea uwezo wananchi wake mmoja mmoja, lakini vile vile kupitia makundi ili waweze kupiga hatua ya kiuchumi. Hapa tulipo ni Mtanzania ambaye amejenga na kuwekeza vitega uchumi kama vilivyotajwa kwenye taarifa yake. Ni Mtanzania mzalendo, ameajiri Watanzania na analipa kodi za serikali. Mazingira wezeshi hayo yamewekwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo Mwenge wa Uhuru haubagui. Mwenge wa Uhuru ni kwa ajili ya wananchi.
Baada ya Mwenge wa Uhuru kukimbizwa umbali wa kilomita 96.7 katika manispaa ya Songea, ndugu Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, ameziagiza halmashauri zote kuandaa miti zaidi ya 500 ili Mwenge wa Uhuru ukipita katika halmashauri hizo miti hiyo iweze kupandwa.
Statement hii napenda nitumie fursa hii kuwakumbusha Wanaruvuma, lakini pia na Watanzania wote katika halmashauri za wilaya ambapo tutaelekea. Mkuu wa wilaya, ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 umebeba dhamira ya kuhakikisha tunaendelea kuelewa na kufahamu juu ya suala zima la mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa masikitiko makubwa, mbio za Mwenge wa Uhuru katika halmashauri zote za wilaya ambazo tumepita hatujapendezeshwa na hatujaridhishwa na programu ya kusapoti mazingira, ikiwa ni pamoja na programu ya upandaji miti. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumebaini bado kasi ya upandaji miti ni ndogo sana. Tunakuta miti 6 ambayo inawekwa kwa ajili ya kupanda viongozi wa mbio za Mwenge wa Kitaifa. Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu zinasisitiza kuendelea kuhakikisha tunatumia Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 kuelimisha na kuhamasisha wananchi. Tunashirikiana na viongozi, tunashirikiana na wananchi, tunashirikiana na vijana ili kufanya programu ya upandaji wa miti nchi nzima. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru zinaagiza kuanzia sasa na kwenye halmashauri zote za wilaya ambazo tutapita, tutahakikisha kila halmashauri ya wilaya inapanda angalau miti isiyopungua 500 kwa kushirikiana na viongozi wote, vijana pamoja na sisi viongozi wakimbiza mwenge wa mbio za uhuru kitaifa kwa mwaka 2023.
Hii ni ripoti ya Mwenge wa Uhuru katika manispaa ya Songea. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.